Maitu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwia Yesu ni hata iwe.
Amina.
Mupango wa Ngai ni wipa musini wako.
Mpango wa Mungu ni gani katika nyumba yako?
Mupango wa Ngai ni wipa kwe kikaloni kila wikala.
Mpango wa Mungu ni gani katika makao unayokaa?
Ni wewe wi mama.
Ni kweli wewe ni mama,
Lakini mupango wa Ngai ni wipa nthini wa umama waku.
lakini mpango wa Mungu ni gani katika umama wako?
Mupango wa Ngai ni wipa kwe muse nthini ya mutwileni waku wa muse.
Mpango wa Mungu ni gani katika maisha yako kama mzee?
Mupango wa Ngai ni wipa we muyuthi.
Mpango wa Mungu ni gani wewe kama mwanayuthi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nundu Ngai wa Israeli ena mubango museo na kielelo cha Ngai ni kiwa mutwelene waku.
Kwa sababu Mungu wa Israeli ako na mpango mwema na mawazo ya Mungu ni gani katika maisha yako?
Nundu kwithiwa vo kwitwa mam ti undu.
Maana kuitwa mamu si jambo,
Lakini kuko na mpango wa Mungu juu ya hilo jina la unaitwa mam.
lakini bena mubango wa Ngai yulu wa isitwa iwe tawa mama.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ninakuwa ninajua ya kwamba na naelewa ya kwamba wengine tunaitwa mama lakini hatujui mpango wa Mungu kwetu kuwa mama.
Na ningumana na kuelewa kana angi ni twita wa mama no tuime na mubango wa Ngai kwitu kwitwa mama ni chao.
Wengine tunaitwa dadi lakini hatujui mpango wetu wa Mungu kwetu kuitwa dadi inamaanisha nini.
Angi ni twita wa ndadi no tuima na mubango wa Ngai kwitu kwitwa ndadi kwitu wili wa chao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nienda kutabia ati mama we bado ni ba.
Nataka kukwambia hivi mama uko hapa.
Ngai wa Israeli ena mpango museo na family yaku.
Mungu wa Israeli ako na mpango mwema juu ya maisha yako.
Ngai wa Israeli ena mpango museo na kwithiwa pata museo ndini wa family taku.
Mungu wa Israeli ako na mpango mwema na kuwa kwako kama maisha yako.
Ngai wa Israeli ena mpango museo na kusewa family ni ila wasewe nundu Ngai ena chelelo nundu waku.
Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako na kuzaliwa katika maisha familia ambayo ulizaliwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Wengine labda wanasema ya kwamba kwa nini nilizaliwa katika hii jamii.
Tafadhali tutunie hizi vitu vizuri. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Mwiye Yesu ni hata iwe.
Bwana asifiwe.
Wengine wana regret kwa nini waliolewa katika hiyo jamii yenye ulioleka.
Ange melila niki matwaiwe family ni suma twaiwe.
Lakini Ngai ana mpango museo na musini wake.
Lakini Mungu ako na mpango mwema na mahali uliolewa.
Haijalishi changamoto zenye unapitia katika maisha.
Ndio makanya nisie masiba ukisila thayuni.
Haijalishi mapito yenye unapitia katika hiyo jamii.
Ndio makanya mabibu isiloga ukisila musini.
Haijalishi hayo mazingira yenye yamekuzingira ni ya aina gani.
Ndio makanya mawithi ulolokosuma kuthiululukite ni mambo methamayo.
Lakini Mungu wa Israeli ako na sababu njema ni kwa ajili ya maisha yako.
Lakini Mungu wa Israeli ena kitumi kisio yulu wa thayũ waku.
Mwiye Yesu ni hata iwe.
Amina.
Na yu mubango wa Ngai niwe waletete kuwitikila mutwindeni waku nikeza ukambi a step with your God.
Na mpango wa Mungu ndio unastahili kukubali katika maisha yako ili uanze hatua na Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Labda katika hiyo jamii ulioleka unaona giza tupu.
No keri wa nthini wa muciucu ataiwe wona kilindu.
Lakini Mungu wa Israeli alikubalia uwe katika hiyo jamii.
Lakini Ngai niwetikilirie withiwe vau.
Mungu wa Israeli ako na mpango mwema, maana ataingiza. Mungu wa Israeli anakuja kuleta mwangaza mbele zako.
Ngai ena mubango museo nundu itina wa kilindu ki Ngai nukuete cheni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kiwiyo ni mwiye ainena yulu wa Gideon.
Jioni Mungu amekuwa akinizungumzia juu ya Gideon.
Maana ilifika wakati wana wa Israeli wakashikwa mateka na akina Midiani.
Na yavika vandu ana Maisraeli mabinyiwa ni ana ya Midiani.
Maana walimkasirisha Mungu wa Israeli, naye Mungu wa Israeli akawachilia katika mikono ya Midiani.
Nundu ni mamuthatĩtie Ngai. Nake Ngai amalecha mokoni ma nthũ wa Midiani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia ilikuwa inaniambia ya kwamba ng'ombe zao zote zikaenda, mbuzi zao zote zikaenda, ngamia zao zote zikaenda, na wakaachwa upweke.
Biblia imbia ng'ombe sio ciatabwa, mbũi cio ciatabwa, ngamĩle ciatabwa, na matiwa mateki,
Na sasa wakakimbia wakaenda kujificha.
na masemba mathi kwivitha.
Na wakati walienda kujificha wakawa na kilio kingi sana.
Na ila mevithie methĩwa na kilio,
Na wakiwa mahala pale wakamgeukia Mungu wao, naye Mungu wa Israeli akatumana kwao, naye Mungu wa rehema
na me vau mamwithiũĩa Ngai, nake Ngai atũmana kwoo, na Ngai amethukĩĩsya, na Mungu akawasikiza.
akamethukisha. Judges chapter 6
Asili kilungu cha 6
muso wa 11
mstari wa 11
ndipo ngwenda tusome.
ndipo ninataka tusome.
Muso wa 9.
Judges chapter 7 verse chapter 6 verse 9.
9.
Tuanze mstari wa 9. Tusome pamoja. Some Kiswahili. Nami niliwaokoa kwa mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami nikawafukuza wote mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao.
Teremka.
Mstari wa 10, kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkunitii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha mafichoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Biblia yasya
Biblia inasema
kana itina wa maundu ao onthe nundu wa kau munene
ya kwamba baada ya mambo haya yote, kwa sababu ya vita kuu,
na ana ma Isilaeli malikwa ni wiya wai mwingi.
na wana wa Israeli wakaingiwa na woga.
Biblia yasya kana mathi mepitha na makitha nganu yo matwete makavithe
Biblia inasema ya kwamba walienda wakajificha
niketha mekesovithukiwa ni Amitiani
ili wasije wakafichiwa na Wamidiani.
na nthini ya kwivithani kwo Mungu wa Israeli akatumana na ila Ngai watumanie kwa Amisili,
Na katika maficho yao Mungu wa Israeli atumana. Na Mungu alipotumana kwa Waisraeli,
si kwa Amisili, ila watumanie kwa Aisraeli
Mungu alipotumana kwa Waisraeli, atuma malaika wake.
amatuma malaika wake. Mwiya Yesu ni ataiwe.
Amina.
Itina wa ana ma Israeli kumana nayo na kumana atikana ni mathatite Yehova Ngai wo.
Baada ya wana wa Israeli kutambua ya kwamba wamemkasirisha.